Mimi kama mzazi naongea kwa niaba ya wazazi wote. Hofu yangu mimi, mtoto kama mwanangu darasa la pili anakuja saa 4. Hapo anapotoka nyumbani anakuja yuko peke yake. Nimesikia taharuki kama ile, lazima nije nithibitishe mwanangu. Taharuki kama watoto shule ya Blaistone wameibiwa. Kwa hiyo mimi kama mzazi nimepata wasiwasi, ili nije nithibitishe mwanangu, ninatakiwa niende darasani. Mwalimu anasoma kondo gani B? Yuko darasa la pili B. Naenda mwanangu kumbe yupo. Yupo jamani, saa 9 mje mwachukue watoto wenu. Kwa hiyo najua kesho mimi asubuhi lazima nimlete mwanangu kwa sababu nishajua kuna taharuki. Kwani hapa lengo la wazazi kukaa hapa nataka tuthibitishe. Watoto wapo. Ndio. Walimu wanatuambia mje saa 9 watoto watakuwepo. Sasa sisi wazazi lazima tuwe na hofu, hatujawaona. Yaani kuondoka, hata kama tutaondoka lakini tutakuwa na hofu. Wangetuacha tu wazazi tukaanze kuwaona watoto. Ili kila mzazi atoke pale anajua mwanangu yupo. Hata nikirudi nyumbani saa 9 najua nina uhakika mwanangu yupo.
Pumzikeni pale. Watoto wakitoka tutakabidhi watoto.
Watu ukisema tupumzike, kuna watoto wengine kule wanatuhitaji. Kila mtoto mzazi mwenyewe ndiye anajua mwanangu yuko na desturi gani au mtoto wangu yupoje. Pale ninapoenda kumuona ndio nakuwa na uhakika kama mwanangu ndio huyu. Mwalimu kama mwalimu azikalili watoto wote. Watoto ni wengi, utajua watoto huyu mtoto fulani, mtoto fulani. Mwanangu mimi anasoma darasa la pili A. Kwa mimi ninapoenda kumuona nakuwa na amani kwanza. Hata ninapoenda nyumbani nakuwa na amani, mtoto wangu yupo wapi? Darasani. Mwalimu katuambia saa 9 mje wachukue kutokana na hii taharuki iliyopo. Nakuwa na amani, saa 9 nakuja kumchukua mwanangu. Ndio watoto wako mle, lazima watu wawe wengi. Kila mtoto ana mzazi. Mtoto anapofika shule maana yake mzazi.
Mlizipata vipi kwa nyumbani mpaka mkatoka wote? Mliambiwa nini kwa nyumbani?
Yaani unajua uchungu wa mwana anaujua mzazi. Nyumbani tupo nyumbani tumesikia taharuki. Kule Blaistone watu wanapita wanakuta wazazi kibao wamejaa, watoto wameibiwa, watoto wanne wameibiwa. Kwa kila mtoto jamani akamwona mwanafunzi wake kama yupo shule. Kwa tunajua Blaistone na hapa sio mbali. Hapana urefu wowote. Na mtoto anatoka nyumbani peke yake. Lazima tuwe na wasiwasi tukamuone. Vumilia tukatai, tunaweza kuvumilia je? Na watoto tulioacha nyumbani wanahitaji kula. Unaona? Mimi nimekuja mzazi kumuona mtoto mmoja, lakini kule kuna watoto kama wawili watatu wanahitaji kula. Nilitaka nipate udhibitisho mara moja na arudi nyumbani. Wametuambia saa 9, tungerudi saa 9 tukaja kumchukua mtoto tukarudi. Yaani amani inatawala kesho, kwa sababu tunajua kuna shida. Kesho asubuhi mtoto wangu nambeba namleta shuleni. Geti liko wapi? Limefunguliwa. Najua mtoto wangu yuko wapi? Yupo darasani. Lakini kwa leo napata wasiwasi kwa sababu tayari ndio imetokea hili.
Taarifa, mimi nipo nyumbani, amekuja mzazi kutoka Kigogo, katoka kumchukua mtoto wake. Akasema Kigogo kuna watoto wawili wamefariki na wazazi wapo shuleni wamefuata watoto zao. Na mimi nikapata taharuki, nije shuleni kumwangalia mwanangu, nakuja nakuta wazazi wenzangu na sisi tumefuata watoto wetu. Mwanangu anasoma hapa Mianzini. Ndio, anasoma darasa la pili, naye mjukuu anasoma darasa la sita, ninaye mtoto mwingine anasoma darasa la pili. Kwa hiyo wasiwasi wangu mkubwa, kitoto cha darasa la pili ni kidogo. Kama ni kidogo siwezi kujua kuanzia kule mpaka makaburini kama kimevuka kimefika. Ombi langu kwa mwalimu, niende darasani nikamuone mjukuu yupo. Nikishamuona basi najua kwa mikono salama, nitakwenda nyumbani, nitarudi baadaye, nitakuja kumchukua mjukuu wangu na kuweka taratibu za misingi za kuja kumpata mjukuu wangu siku zote. Mwalimu kasema hakuna mtoto atakayetoka mpaka saa 9. Kwa hiyo nipo hapa mpaka kieleweke, nitoke na mjukuu, nitoke na nani. Amesema wapo. Ile yupo ni maneno, kwa sababu hata waliochinjwa huko sio kama walimu hawapo. Walimu wapo. Huko nini Mburahati walikochinjwa wanafunzi, wanakosema kuna wanafunzi wale wamechinjwa. Umenielewa eh? Sijajua kama nielewa, lakini nimepata taarifa leo. Alafu kuna wazazi wengine wamejaa kule, wameenda kuchukua watoto zao. Kuanzia darasa la 5 mpaka la ngapi, mpaka la kwanza wameruhusiwa. Wamebaki la 6 na la 7 ndio wapo kule shuleni. Kwa hiyo mimi nikaona na mimi nije nimuone wa kwangu nipate kuridhia, nijue mambo mengine. Sijamuona kwa sababu mwalimu hataki. Na umeona wazazi wote waliojaa hapa wote tumefuata watoto. Hatujawahi kuja hapa hata siku moja. Mwalimu kwanza akipata taharuki hiyo kwamba hawajawahi kuja kama hivi. Hata anatuita kwenye vikao hatujai kama tulivyojaa leo. Umeona? Lakini leo tumejaa kutokana na hili, na halijaanza jana, hili swala limeshasambaa linajulikana.
Niliposikia watoto wamekamatwa, nimetaharuki, nimekuja kuwaangalia wanangu shuleni. Nimewaona wanangu wapo darasani. Tuliambiwa watoto wawili wamechukuliwa Blaistone hapo. Kwa hiyo tumeamua tutoke nyumbani kuja kuhakikisha kuwaona wanetu kama wapo salama au hawapo. Tumeshawaona watoto darasa la 3. Kuna ambao wameruhusiwa darasa la pili na la kwanza, wengine anaitwa jina, watoto wanaondoka nao. So wazazi kama hawapo, watoto wanarudishwa madarasani, kwa sababu sisi tunasikia matokeo yanatokea mbalimbali. Nimekuja kuangalia tu kama wapo, na nikoto nimewaona wapo wote wawili.
Basi ni jambo la kumshukuru Mungu kwa vile nimewaona.
Tumefika hapo, kuna usalama upo hapo, raia na mali zake. Wamesema tusubiri, tuache kelele, tuache nini, watoto wengine wako madarasani, lakini hatuna uhakika kutokana na sisi ni wazazi, taharuki lazima iwepo. Kwa sababu mimi bado sijamuona mwanangu, kwa hiyo siwezi kujua kama yupo au hayupo. Kwa hiyo sina uhakika. Umeelewa? Wamesema wanatoka jioni, hatujui wanatoka saa ngapi. Kwa hiyo huwezi kwenda nyumbani wakati mtoto wako hujamuona, kitu ambacho sio kweli. Unaona? Kwa hiyo tuko hapa mpaka jioni atakapotoka. Shule ya msingi Mburahati na Bryson imechanganyika.
Naitwa Fatma Ibrahimu, ni mzazi wa Ibrahimu Pazi, shule ya Bryson. Ni tafrani tu zilizotokea mtaani, ni uvumi ambao tuliovumishiwa huko, kuna watoto wawili wametekwa. Kwa hiyo na sisi kwa kuwa sitofahamu tukafika shule tuje kuhakikisha hilo, lakini ni ukweli tumefika shule, vijana wetu tumewaona, hakuna tukio kama hilo lililotokea katika shule ya Bryson, ila ni uvumi ambao watu wameuvumisha kutokana na matukio yanayotokea. Sasa wazazi tumeingia tafrani, lakini ukweli halijatokea tukio katika shule ya Bryson, watoto wetu wote wapo. Mimi hapa na watoto wangu bado wanaendelea na masomo, walimu wameniambia nimewaona, nimewaacha wanaendelea na masomo. Wanasoma darasa la 6. Bryson ipo Mburahati. Nawaambia wazazi wa shule ya msingi Bryson pamoja na Mburahati, haya matukio ni ya uvumi na ambayo sio ya ukweli. Watoto wote wapo na wapo salama. Kama tukio limetokea basi kwa shule nyingine, lakini kwa shule yetu sisi watoto wetu wapo salama.
Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.